Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah. Naam, ni Pablo Montana right here. Bwana, leo hii nataka tuzungumzie issue nzima ya siku ya leo. Leo ilikuwa ni siku adhimu, siku maalum, siku ambayo watu wengi sana katika upande wa burudani wanakumbuka siku ambayo alitutoka the late Steven Kanumba the Great. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba ikiwa leo ni kama mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2012, ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa katika ulimwengu wa tasnia ya maigizo au filamu au bongo movie au sanaa kwa ujumla, walipata pigo la kumpoteza moja kati ya waigizaji mashuhuri nchini Tanzania anayekwenda kwa jina la Steven Charles Kanumba. So ilikuwa ni siku ambayo kiukweli watu wengi sana tokea siku hiyo wamekuwa wakikumbuka, wakiwa wanamwenzi kwa kupost picha, kuonyesha video baadhi ya kazi ambazo Kanumba alizifanya kipindi cha uhai wake, ikiwa sasa hivi ni takriban miaka 8 sasa hivi imepita tokea tumpoteze Kanumba. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kwa mwaka huu imekuwa kidogo ni tofauti. Kuna interview moja imefanyika kupitia chombo cha Wasafi ambapo wamefanya mahojiano na watu ambao walikuwa karibu na Kanumba, ambaye mmoja wapo ni mama mtu, mama wa Steven Charles Kanumba. Mama Kanumba alikuwepo akifanya mahojiano, na pia vile vile walikuwepo watoto vijana wawili ambao wamepata umaarufu kupitia kufanya kazi na Kanumba. Hapa namzungumzia Jenifa pamoja na Patrick Kanumba. So hicho ndo kitu ambacho siku ya leo kimetokea, na interview hiyo kiukweli imepata mashavu kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa sababu vitu ambavyo wamehojiwa vimetrend sana katika mitandao ya kijamii kutokana na yale maswali ambayo yalikuwa wakiwa wakiulizwa na wakiyajibu kwa ustadi wa hali ya juu. So ni kwamba hili ni moja kati ya show ambayo imeruka hewani pale Wasafi kupitia katika show mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la The Switch, ambayo inaongozwa na DJ, inaongozwa na Lil Omi, Omari Tambwe. Hiyo ni kuwa ni moja kati ya show fulani hivi kali sana kwa hiyo exclusive interview, lakini ngoja tugusie vitu ambavyo vimezungumziwa katika interview hiyo, ambapo kimojawapo ni kwamba Mama Kanumba ameulizwa kuhusiana na watu ambao walishawahi kuwa karibu na Kanumba. Nazungumzia wapenzi wa Kanumba, ambapo amesema kwamba Kanumba alikuwa akimtambulisha na vitu vingine kama hivyo, lakini mtu ambaye yani Kanumba alikuwa hatambulishi sana wapenzi kwa mama yake, lakini mtu ambaye alimtambulisha ni mmoja tu ambaye si mwingine bali ni the Tanzanian sweetheart. Hapa anamzungumzia Wema Sepetu. Na pia vile vile ni kwamba baada tu ya Kanumba kufariki ni kwamba aliulizwa pia Mama Kanumba, je, kulikuwa kuna watoto ambao walikuja kutambulishwa kwake? Alisema kwamba watoto waliotambulishwa kwake walikuwa ni wengi mno, lakini yeye mwenyewe alikuwa imara. Alikuwa imara kwa sababu anafahamu kabisa kwamba kwa jinsi alivyokuwa akiishi na mwanae, na mwanae alikuwa ni mtu ambaye alikuwa karibu naye sana, kwa hiyo basi siri zote za mwanae alikuwa anazijua, na iwapo kama angekuwa na mtoto lazima angemwambia. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanakwenda pale kwa ajili ya kusema kwamba wana mtoto na Kanumba na vitu vingine kama hivyo, mama alikuwa tu akiwatoa baro akijua kabisa fika kwamba mwanae kama angekuwa na mtoto lazima angemwambia. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Pia vile vile ameulizwa tena kuhusiana na swali jingine kuhusiana na Kanumba kipindi ambapo yuko hai. Alisema Mama Kanumba alizungumza kitu fulani hivi ambacho kiukweli kilivutia zaidi watu wengi, ambapo alimzungumzia Kanumba kwamba alizungumza kwamba yeye mwenyewe Mama Kanumba alikuwa anatamani sana Kanumba hata kama akipata mtoto ampeleke nyumbani, yeye atamlea, kwa sababu alikuwa anatamani sana Kanumba apate mtoto kipindi ambapo yeye bado ana nguvu. Lakini Kanumba yeye mwenyewe alikuwa na msimamo kwamba alikuwa hataki kabisa kupata mtoto kabla hajaoa, kwa sababu yeye mwenyewe pia ameishi katika maisha ya namna hiyo kwamba alipatikana kipindi wazazi wake hawako pamoja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa hataki kabisa changamoto hiyo imsibu pia mwanaye. Kwa hiyo Kanumba alimwambia mama yake kwamba hataki kabisa habari za kupata mtoto kabla hajaoa, atapata mtoto kipindi akiwa tayari ameoa. Lakini mama Kanumba ni kwamba alikuwa anamsihi mwanaye kwamba hata kama akipata mtoto asisite kumleta nyumbani, kwa sababu alikuwa anatamani sana kulea wajukuu angali bado akiwa ana nguvu, japokuwa yeye atataka kupata watoto kipindi tayari ameshaoa, lakini yeye kwa mama Kanumba alisema kwamba kwake ilikuwa sahihi tu hata kama akileta mtoto kabla hajaoa. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa tukihamia katika upande wa pili, ambao katika wageni ambao walikuwa wamekaribishwa katika show hiyo ya The Switch ambayo ilikuwa ikiongozwa na Lil Ommy ambaye ni presenter mpya kabisa, ni hapa ni usajili mpya kabisa pale Wasafi FM na Wasafi TV. So ni kwamba aliulizwa Jenifa aliulizwa, na tunazungumzia kidogo kwanza maisha ya Jenifa kama Jenifa, ni kwamba kuna page ya Instagram ambayo inafahamika kwa jina la Jenifa Kanumba. Ni kwamba page hiyo ya Instagram ambayo inaitwa kwa jina hilo la Jenifa Kanumba, ni kwamba imemletea kidogo changamoto katika maisha yake kipindi ambapo haswa kipindi ambacho yeye alikuwa yuko shuleni anasoma, kwa sababu kama unafahamu ni kwamba yeye amesoma, Jenifa Kanumba yeye amesoma katika shule ya, amesoma mkoani Tanga. Nadhani unamfahamu kabisa. Kwanza nikizungumzia Jenifa Kanumba namzungumzia katika ile movie ya Uncle JJ, yule binti ambaye alikuwa anataka kuenda shule lakini Kanumba alikuwa hataki kumpeleka shule, yule pale ndo alikuwa Jenifa. Kwa sasa hivi amekuwa ameshamaliza shule na amekuwa mtu mzima. Kwa hiyo alikuwa anaulizwa kuhusiana na issue nzima ya page yake ya Instagram ambayo inakwenda kwa jina la Jenifa Kanumba, ndio maana akafunguka kuhusiana kwamba page ile bwana imemletea changamoto kwa sababu kipindi anasoma shuleni Tanga, ni kwamba alikuwa huku walimu walikuwa wana wasiwasi sana, kiasi kwamba ilifikia hatua walitaka kumfukuza shule au kumsitisha masomo kwa muda, kwa sababu ilikuwa inasemekana watu walihisi kwamba anatumia simu kipindi yuko shuleni, kwa sababu hiyo page ya Jenifa Kanumba katika ukurasa uko Instagram ni kwamba ilikuwa ikiwa iko updated, yani inapostiwa picha frequently, mara kwa mara, na ilikuwa kila post ambazo zilikuwa zinapostiwa zilikuwa zinatagiwa location kwamba yuko Tanga, kitu ambacho ni kweli alikuwa yuko Tanga na alikuwa yuko shuleni. Kwa hiyo walimu walidhania kwamba Jenifa anatumia simu akiwa shuleni, kumbe basi ile page alikuwa haimiliki yeye Jenifa. Page yake yeye anaiita kwa jina lake yeye mwenyewe, yani jina lake personal, jina ambalo ni halisi kabisa la kwake. Na ile Jenifa Kanumba ambayo ni jina lake la uigizaji ambayo alilipata baada ya kucheza movie ya Uncle JJ na Kanumba, ni kwamba ile jina lile la Jenifa Kanumba ni mtu mwingine kabisa anatumia page hiyo. Na akaulizwa kwamba je, baada ya kukutana na changamoto hizo mlichukua hatua gani kwa ajili ya kusitisha au kurekebisha kidogo hizo mistake ambazo zimetokea, kwa sababu huyu mtu sasa hivi tayari ana follower takriban 200,000. Jenifa akasema kwamba walikuwa wakijaribu kumtafuta kupitia DM, walikuwa yeye mwenyewe alijaribu kumDM, mama yake pia alijaribu kumDM na watu wengine wa karibu, lakini ilishindikana kwa sababu alikuwa kila akipata message huyo mtu alikuwa akiwa block. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na kwa hiyo ile page sio ya kwake. Jenifa amesema kwamba haikuwa ya kwake, japokuwa picha ziko updated na vitu vingine kama hivyo, lakini ndio hivyo, ilishawahi kumletea mpaka misukosuko hiyo ya kutaka kufukuzwa shule wakidhania kwamba anatumia simu kipindi yuko shuleni. So pia vile vile ni kwamba aliulizwa pia kuhusiana na mahusiano yake yeye na Patrick ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya naye kazi kwa muda mrefu sana tokea enzi zile za Kanumba, ambapo Jenifa yeye mwenyewe alifunguka na kusema kwamba yeye na Patrick uhusiano wao ni washikaji na hakuna chochote kile ambacho kinaendelea kati yao, kwa sababu wao ni watu ambao wamekuwa pamoja katika vitu vingi na wamekuwa wakiishi kama kaka na dada, kwa sababu wamezoeana sana na vitu vingine kama hivyo. So ulikuja pia upande wa Patrick, naye pia aliulizwa kuhusiana na issue kama hiyo, yeye mwenyewe pia akajibu hivyo, akasema kwamba kama mlifikiria labda kuna mahusiano ya kimapenzi kati yake yeye na Jenifa, basi sio sahihi wala swala hilo alipo, kwa sababu wao wanaishi kama kaka na dada na wanapendana kiasi hicho kama kaka na dada na wala sio zaidi ya hapo. Na pia vile vile ni kwamba amesisitiza kwamba wao ni washikaji na wanafanya kazi pamoja. So pia vile vile ni kwamba waliulizwa swali fulani Hivi swali la kizushi au swali fulani hivi la mitego, kama unavyomfahamu vizuri Lil Ommy, aliwauliza kwamba je, kati yako wewe na, aliulizwa kwanza Jenifa, wewe umemsave vipi Patrick kwenye simu yako? Jenifa yeye akajibu kwamba amemsave Patrick lifetime. Ni kitu ambacho kimewaacha watu hoi. Watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza kama ilikuwa inamaanisha nini na vitu vingine kama hivyo, lakini amesevu wa maisha, yani maana yake ni kwamba mtu wa maisha. So hicho ndo kitu ambacho amemsevu Patrick kama wa maisha, yani lifetime. Patrick yeye pia aliulizwa kwamba je, umemsevu vipi Jenifa katika simu yako, ambapo yeye akafunguka na kusema kwamba amemsevu Hani. So hicho ndo kitu sasa kimeleta tafaruku kidogo katika mitandao ya kijamii huko Instagram. Ni kwamba watu wamekuwa wanauliza, je, nyinyi kaka na dada inakuwaje mnasaviana hani na vitu vingine kama hivyo? Lakini basically ni kwamba ukifuatilia vizuri, hani ni neno fulani hivi la kawaida tu, unaweza kumuita hani mtu yoyote ule, utakuta hata baba anaweza kumuita binti yake hani na vitu vingine kama hivyo, lakini kibongobongo kidogo inaleta viulizo, na ndio maana watu wamekuwa wakiuliza sana kwamba hapa kunakuwa kuna kitu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu neno hilo huwaga wanarifaa sana kwa watu ambao ni wapenzi kibongobongo zaidi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Bwana Patrick amemsave hani Jenifa na Jenifa amemsave lifetime Patrick. Lakini wameulizwa kuhusiana na kwamba wawili hawa kama wana mahusiano, wamekanusha kabisa swala hilo. Lakini wakati wanaulizwa swali hilo, Mama Kanumba alisema kwamba angependa hilo litokee, yani angependa sana wawili hawa bwana wawe na mahusiano ya kimapenzi. Kwake yeye anawapa baraka zote kama hilo kitu kama hicho kitatokea ni sahihi. Akaulizwa kwa nini, akasema kwamba ningependa tu kuona kwamba watoto ambao wamelelewa na Kanumba wakawa na mahusiano kama hayo, wakawa pamoja na vitu vingine kama hivyo. Ameona kwake yeye ni kitu positive sana na ni kitu kizuri. Hebu dondosha maoni yako katika swali, katika comment section hapo chini, dondosha maoni yako au comment maoni yako, unahisi vipi? Je, unazungumziaje swala zima la Jenifa Kanumba na Patrick Kanumba kuwa na mahusiano au wao kukanusha kwamba hawana mahusiano japokuwa wanaonekana wako karibu sana katika mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Pia hakikisha unadondosha maoni yako kuhusiana na issue yoyote ile, kuhusiana na kitu ambacho tumezungumzia leo, kuhusiana na Kanumba, mama yake, watoto, Wema, na pia vile vile Patrick, Jenifa na mahusiano yao kwa ujumla. Hakikisha unafanya hivyo. Pia vile vile usisahau kubonyeza subscribe, alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia like, comment na kushare. Mimi naitwa Pablo Montana. Kwa sasa hivi naishia hapa. Your boy is out.